Fahamu au nikufahamishe kabla tujafika huko, turudi hapo kwenye dozi juu ya dozi. Kila siku nasema sehemu pekee ambapo kuna utajiri wa habari ni PMTV bwana. Leo ni siku ya website duniani, Petro umesema eh?
Yeah.
Haitakuwa mbaya kama na wewe utatembelea website ya www.pmtv.co.tz huko ili uweze kujipatia nafasi nzuri kabisa ya kujisomea habari zote za kimichezo, burudani, siasa, makala maalum na habari mbalimbali zote utazipata huko. Lakini pia una uwezo mzuri wa kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, Twitter ama X. Kote tunapatikana kama PMTV_TZ kasoro Instagram tunapatikana kama PMTVTZ. Tupate huko kwa urahisi zaidi na habari zote zinakuwa zimesanifiwa kwa uzuri kabisa. Petro, wewe hujaoa eh?
Naam. Ndio.
Teddy hujaolewa.
Sijaolewa.
Masingo nyinyi. Nyinyi ni masingula.
Mm. Mm.
Okay. Mbona umeniangalia?
Mm.
Nini?
Wewe bado
Nasubiri fursa hiyo ambayo umeniandalia.
Ikitokea utaoa kwa mapenzi ama utaoa kufurahisha wazazi kwa sababu ya zile pressure za uoe uoe, umri unaenda, uoe uoe, something like that.
hapo unazungumzia kikwazo cha umri.
Yani sasa hivi ndoa zinafungwa eh?
Ikitokea nao.
Si ndio?
Mm.
Sasa swali langu linasema hivi, vijana wa sasa hivi wanaoa ili kufurahisha wazazi au wanaoa kwa mapenzi? Yaani Petro anasema mimi namuoa Teddy kwa sababu nampenda na naona naweza kufika naye mbali na naona anaweza kuwa mama bora wa watoto wangu. Ama unamuoa tu, ngoja tu nimuoe, wazazi wananisumbua na hizi pressure za oa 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 oa.
Kwa hiyo ni wazazi tu, sio kwamba rafiki kamuona ameoa, vyote
Vyote ndio, yani unaoa kwa ajili ya pressure ya watu, unaoa kwa ajili ya watu ama unaoa kwa mapenzi.
au na wewe unaolewa kwa ajili ya okay, sawa.
Na wewe unaoa ili nataka ni siku ya ndoa yangu gauni lile kila mtu anione, yani gauni fulani hivi nishone gauni lile, yani hivyo.
Kwa dada inaongezeka hapo, au wanao ili kukomoa, wanaolewa ili
Au unaoa ili
Kwamba ni okay
kukomoa. Kwanza kabisa kabla ya yote nianze kwa kuwapongeza sana
waliooa,
vijana ambao wana ujasiri wa kuoa
akiwemo Nyoni,
kwenye umri mdogo au kwenye umri mkubwa.
kipindi hiki.
Juma, Director Didi,
Ikiwemo kwa kweli niwapongeze sana.
wamejivunja
Nimpongeze zaidi Nyoni kwa sababu jana ilikuwa anniversary miaka 2 na alitupa kitu hapa.
ndoa, miaka miwili ya ndoa yake.
Sitaki kuzungumzia aliyonikuta nyumbani lakini kwa hapa tulipo bwana, mimi kwa observation yangu ndogo, sasa hizi vijana wengi wanaoa kwa sababu yani ndo ipo kwamba kuna kuoa. Sasa nitafanyaje?
Kwa hiyo mnaoa ili kutimiza ratiba.
Ile Petro bwana, eti
Umri ushaenda sasa. Niyo kuna wengine
Nitafanyaje sasa?
afu hazidumugi.
wanaoa ili naoa ili nipate mtu wa kunisaidia kazi za nyumbani. Yaani nikirudi nimechoka, mambo ya kufua, kupika, naoa ili nipate msaidizi wa nyumbani.
Sasa hiyo siku hizi haipo kwa sababu maisha yamekuwa
Ipo.
Yameshaendelea sasa hivi, unaweza ukafua laundry, unaweza
sophisticated sana. Ndio maana kuna bachelors wengi unakuta yeye ana kazi zake tu na nguo, kazi yake ni kuweka kwenye dude, ikifika mwisho wa siku linanyanyuliwa kama ilivyo mwisho wa wiki, ana hela yake ya PMBet ile awatumia tayari ashaichukua, anaiacha dry cleaner, anaondoka.
Anaiacha dry cleaner pale.
Lakini
Na kuna wale wanaopita hadi majumbani kufua.
of course, lakini ile nzuri sana
Kuhusiana na ishu ya wazazi, labda kwa ajili ya umri umeambiwa uoe au uolewe kwa sababu ya umri, sometimes nayo inachangia. Mzazi wako unakuta ana umri umeshaenda, hana mjukuu,
kwa wanawake hiyo sasa.
Hii hapana, sio kwa wanawake peke yake.
hana nini.
Naomba nikupe mfano. Mimi kaka yangu wakati anatimiza miaka 30, mama zangu wadogo walianza hizo kelele. Sasa inabidi uoe. Yaani vitu vilianza kama masihala ujue. Inabidi uoe. Inabidi uoe. Inabidi uoe, inabidi uoe.
Mwisho wa siku akamkalia hapa sasa.
Inabidi uoe. Yaani kikitokea tu kikao cha familia inabidi uoe. Inabidi uoe. Yaani unajua zile uoe uoe. Labda naenda kwenye harusi kuna rafiki yangu anao bado wewe sasa unajua ile mama naye mimi nimeshachanga michango mingi sana sasa jamani na mimi natakiwa nichangiwe sasa inabidi uoe. Unajua zile ikabidi sasa afikie point aseme sasa ngoja tu nioe. Sawa?
Lakini alikuwa anampenda huyo mwanamke.
Lakini alikuwa anampenda. Kwa hiyo ikabidi aoe. Sasa ndo tunarudi pale pale.
Unaoa kwa ajili ya unajua ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika eh? Kwa sababu watu hawaoi kwa mapenzi, wanaoa kutimiza wajibu. Na akishaoa ndoa ikivunjika, akija kuambiwa like, kwa hiyo mnaachana, tunaachana kwa sababu kwanza mlinilazimisha. Mimi sikuwa tayari.
Hapo hamna tena cha kufanya, no option.
Sikuwa tayari. Na ukishafanikiwa kupeana ile divorce, nyumbani kwambia sasa utafute tu mtu mwingine basi hata uishi naye. Sitaki.
Ndio bye bye hiyo. Mtakutana miaka 40 huko mingapi, anamkuta tena mtu wakusukumizana naye maisha, kazi hiyo.
50 huko. Wakusukumizana naye maishani.
Nafikiri kwa miaka hii michache ya karibuni imekuwa mara chache sana kuona kijana anaoa kwa ajili ya presha ya wazazi, kwa sababu nimekutana na vijana wengi sana ambao wana presha si tu ya wazazi na hata ya jamii wanayozunguka ikiwemo viongozi wao wa kiroho.
Yeah.
Unajua kuna watu wengine tena wanaambiwa mbele ya public mtu labda yuko pale mbele anahudumu, anaambia jamani, kijana wetu bwana sasa uoe sasa mbele ya watu, lakini
Achana na hivyo. Nakumbuka akati kuna kanisa moja nilikuwa na hudumu. Kuna kanisa moja nilikuwa na hudumu, sitalitaja. Kuna sasa mimi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao mara nyingi nipo kanisani. Ibada za katikati nipo, Jumamosi nipo, Jumapili nipo. Yaani nipo kanisani muda mrefu. Nikiwahi kutoka kazini, najiona niko idle, naenda kanisani.
Unaingia kanisani.
Ehe. Na tulikuwa tuna kama timu ya vijana, mara nyingi tunakutana tunakuwa pale kanisani. Akatokea mkaka mmoja alikuwa ni askari polisi, akanifuata akaniambia, Mungu amenionyesha. Petro ananielewa hiki ninachokisema hapa.
nakuelewa.
Mungu amenionyesha wewe ndo mke wangu. Yaani nimepata maono wewe ndo mke. Nikamuuliza, una uhakika na hayo maono kweli? Nikamwambia hayo ni maono au ni wewe ndo umesema? Ni maono. Nikamwambia hapana, ngoja basi na mimi nisali. Akaona haitoshi, akatoka akaenda kwa mchungaji kumwambia. Kwa hiyo sasa alipomwambia mchungaji, mchungaji akaanza kunitia mimi pressure ile.
Pressure ya kwamba ingia, unajua.
Ingia ndoa sijui nini. Nikaona sasa hao wananivuruga na kanisa, nikahama.
Uliama eh?
Na kanisa nikahama kwa sababu ya zile pressure, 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 pressure.
Sawa sawa, Da Maria. Kwani wewe sasa hivi unataka kuvaa shela sasa hivi kwa muda huu?
Petro tuendelee.
We, nilichokuwa nasema ni kwamba siku hizi kwanza rate ya vijana kuoa imepungua.
Imepungua, imeongezeka.
Ya, imepungua. Eh?
Imeongezeka sana.
Ah ah.
Vijana.
Yani hii ni yani ni yani imeproviwa kwa research. Ndio maana unaona hata ni Waziri Gwajima alikuwa anawaambia vijana, jamani, kwa nini hamtaki kuoa? Nafikiri alikuwa ni Gwajima kama nakumbuka vizuri. Lakini tumeona mkuu wa wilaya ilikuwa ni Songwe, ilikuwa ni wapi, na vile vile alikuwa anawahamasisha vijana waoe kwa sababu rate ya vijana sasa kama umegundua vijana wengi wanaoa miaka 35 and above, yani kunakuwa kuna delay ya kuja kuchukua yale maamuzi ya kuoa.
Amna, mimi kuna rafiki yangu alioa na miaka 25, ni mkaka, nilimuuliza, nakumbuka the time wanaoa, nikamuuliza unawahi nini na unawahi wapi?
Haya, unaona sasa
Mtoto wa kike kuolewa miaka 25 it's fine. Lakini mtoto wa kiume kuoa na miaka 25 I was like,
Wewe kumtesa tu mtoto wa watu huko kwenye ndoa.
Mtoto wa kike usipoolewa miaka 25 kwenda kushuka chini, huko unakoendelea sio hatuiti unaolewa,
Unafanyeje?
unahifadhiwa naye wewe.
wanakusitiri.
Hiyo big no.
Wanakusitiri. Changamka mbele mwaka ngapi?
Basi tena ndo kama umesema kwamba
Changamka, bado na mwaka mmoja.
Ah, bado mwaka mmoja bado sana.
baada ya hapo ninastiliwa.
Ile nafasi iliyotoka Maria kwenye hilo kanisa, ongea naye chemba uende
Ingia. Azungumze na mimi vyema.
ukajishindie mume.
Bwana, haya ndio ambayo tulikuwa tunajadili leo kwenye Dose juu ya Dose, kwamba sasa hivi ndoa nyingi sana zinafungwa, lakini swali ni je, watu wengi wanaoana kutimiza wajibu wa jamii, wazazi, ama wanaoana kwa mapenzi, kwamba mimi nampenda Petro, nataka nifunge naye pingu za maisha, tuzeeke pamoja, hivyo na vitu kama hivyo. Hiki ni cha asubuhi, tuenzetu tukakamilishe haya kwenye Unafahamu ama Nikufahamishe.